Na maisha ya kitiki naweza kaishi Uingereza.
Kabisa.
Yeah. Kama hivyo siku ingekuwa kila mtu anakuwa na hiti hapa.
Ni kweli.
Kama hivyo ingine akatafuta dawa afanye hivyo.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Mambo vipi watazamaji wa Baba Lao TV, kwa mara nyingine tena kama mnavyotuona, hatimaye asubuhi yenu imeenda vizuri na sisi pande hizi tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Leo tuko na msanii mkubwa kabisa, msanii maarufu ambaye anakwenda kujulikana kwa jina la Feko. Pia atakwenda kujitambulisha kwa jina lake lingine labda ambao wewe ulifahamu. Na pia kuna kisa kikubwa, mashabiki zake ambao walikuwa wanamfuatilia siku nyingi tatu walikuwa wamepotea. Tutakwenda kujua kisa cha yeye kupotea ni kitu gani. Okay, poa. Kwa pamoja nasi kufuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale. Mambo uko poa?
Poa. Niko poa.
Hebu ujitambulishe tena kwa mara nyingine mashabiki zako na pia mashabiki wa Baba Lao TV wakufahamu, labda kuna jina lingine ambalo unalitumia.
Mimi naitwa Feko Ramadhan tu.
Basi.
Yeah, lakini sasa hivi naitwa London Boy.
London Boy.
Yeah.
Kwa nini umependelea hilo jina?
Kwa sababu kipindi ambacho mimi nakuwa nilikuwa napenda kufuatilia sana Uingereza nini. Yeah, kwa hiyo ni nchi ambayo naipenda sana.
Uingereza.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema utoke hapa unatoboa kabisa unaenda Uingereza.
Maisha ya kitiki naweza kaishi Uingereza.
Kabisa.
Yeah.
Kumbe una ndoto nzuri sana.
Yeah.
Feko, mbona ulikuwa huonekani? Sijui ni kwa sababu gani. Hivi unaweza ukatuambia nini kuhusiana na uendeshaji wako wa muziki na yani hauonekani kifupi, mashabiki zako tumekumisi. Shida nini?
Hela. Shida ya hela.
Hela.
Yeah.
Hela ndo zimefanya
Shida si hatuna wake lakini tuna majukumu mengi sana.
kivipi sasa wewe unakosaje mke alafu na majukumu kiaje? Unalea watoto mayatima au?
Yani tuna future, yani tuna mipangilio kibao ya kufanya, kwa hiyo tunahitaji tupate hela ili kwamba hapo mbele tufanikiwe.
Kwa hiyo kutokuonekana kwako ni hela.
Nipo busy, yani nilikuwa nipo busy kidogo kwa utafutaji kidogo.
Ndio uambie mashabiki zako sasa hivi, maana wanakutazama, uambie kabisa yani nilikuwa busy kwa sababu ya 1 2 3.
Mimi nilikuwa busy kwa sababu ya utafutaji wa hela, cause si tuna mipangilio kibao ya kutafuta hela na tuna future hapo mbele ya kufanya vitu fulani. Kwa hiyo tupasha tutafute kwanza hela afu muziki utafanya tu.
Kwa muziki ulikuwa ukizi mahitaji yako
Ulikuwa una kizi lakini kwa baadaye.
kwa baadaye.
Yeah, na sisi tunatakiwa tu tunapata hela hata kwa muda huo.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa ndo kusababisha ukatukimbia kwanza.
Sijakimbia kusema kweli, nilikuwa nipo kwenye harakati harakati lakini hivyo tu.
Hata hivyo maneno yako hajaniridhisha.
Kusema kwamba kukimbia uongo, nilikuwa nipo kwenye harakati tu za unaweza kusema ndo kutafuta connection kubwa au kufanya mziki mzuri zaidi, because uweze kuwa unafanya mziki tu ule ule tu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa natafuta.
Na vipi kuhusiana na Nyago Man? Maana kuna watu wanasema kwamba umeshakuwa chawa. Yaani kila kitu anachokiposti upo karibu naye, akiposti ka picha fulani mpo naye, kuna baadhi ya ngoma fulani hivi au ka challenge kidogo mpo naye. Ni kwa sababu gani?
Kwanza unajua hivi vitu vishaharibu watu wengi. Kimsupport mtu wanakuwa wanakuita hivyo. Kwanza Nyago ni rafiki yangu. Ya, tunaishi marafiki, tunasaidiana vitu vingi kinyume na muziki. Kwa hiyo hata tunavyoishi ni kama vile unavyoishi na rafiki yako tu. Ya, kwa hata mnapokula mnakula pamoja nini kama hivyo. Kwa hiyo watu wajue kwamba yule ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ni mtu wa karibu tu kwa kifupi. Ya, sio kwa sababu kwenye muziki wala nini, ni mtu wa karibu tu.
Sawa, ni mtu wa karibu, lakini watu wako wa karibu wanadai kwamba hawakuwahi kukuona naye kabla.
Ya.
Yaani waliwahi kuona naye kwa sababu labda ya mziki na ni mtu mkubwa. Labda ile ndio wanasema eti kujipendekeza. Ni kweli?
Kwenye maisha tunakuwa tunakutana na watu tofauti tofauti. Unaweza kukutana na mtu mwaka kesho mkaishi naye mpaka kuendelea. Uweze kutoka na watu chini mpaka mfike juu. Labda mwelewani tabia, labda nini. Kwa hiyo katika maisha unaweza kukutana na watu tofauti tofauti. Ukishikana na wao mkiendana mnaendana. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao nimeendana nao, sio tu kwa sababu labda ya muziki wala nini. Tunajua tunachokifanya na tunasaidiana vitu vingi, shauri nini kama hivyo.
Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unamsupport, sasa mbona wewe ulikuwa utoe ngoma zako na kiaje sasa wewe kumsupport kwenye ngoma zake hiyo?
Kumsupport mtu na kuwa urafiki ni kwenye ngoma ni vitu tofauti. Mbona kina Ommy Dimpoz wanatembea na kina Diamond?
Sio rafiki tu. Sio mpaka waimbe wala nini. Kwa hiyo urafiki na muziki vitu viwili tofauti.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ndo watoe hofu wale ambao wanawafuatilia, maana unajua kila mtu ana maneno yake. Kila mtu anaongea kivyake anavyojisikia. Sasa kwa wale ambao wanawatazamia, yani wanaona kuna ukaribu mwingi sana, sio kama zamani. Zamani inawezekana mlikuwa warafiki, lakini kwa sasa hivi yani kila kitu mnashare, yani mpaka wanakuita chawa na unatakiwa uwaaminishe sasa wewe sio chawa.
Mimi kwanza mimi sifuatilii maneno ya watu. Cha kwanza hicho. Kwa sababu mtu anaweza kaongea yeye akapiga, mimi siwezi nikafuatilia. Na mimi siwezi nikambadili mtu kutoka kwenye ukweli wake kuja kwenye ukweli wangu. Kita hivi sawa, kita sawa tu. Mimi siwezi nikawa nasema kwamba eti usifanye mambo ya kizamani. Kwa mimi siwezi kwamba nishauri kwamba eti mimi kwa mimi siwezi. Chukua tu mtu anaamini hapa, mimi naamini hapa, mwingine anaamini hapa, fresh. Sina muda wa kusema kwamba eti mimi hivi, mimi siwezi. Siwezi.
Kabisa.
Siwezi.
Kwa hiyo wakikwambia wachane na urafiki na Nyago unaweza kukubali?
Kuacha urafiki ni kitu kigumu kwa sababu urafiki wenyewe unaendana na tabia za watu. Tumeendana, tunapendana. Yeah.
Kwa hiyo Nyago yeye ana tabia nzuri.
Mimi naendana naye.
Nauliza, ana tabia nzuri?
Mimi naelewana naye mtu mpaka nielewane naye namna kwamba ana tabia nzuri kwangu mimi. Sioni kama ana tabia mbaya, ni Mnyamwezi, ana roho nzuri. Fresh. Ndio maana hata mimi natembea naye, naongea naye fresh. Mimi mtu ukiwa na roho ngumu siwezi nikawa natembea naye.
Utajuaje sasa kama mtu ana roho ngumu?
Kadri unavyoishi naye. Kwa sababu mimi ninapoishi na mtu, yeye ananikubali mimi kama mwanae na mimi namkubali yeye kama mwanangu. Kwa sababu tunasaidiana vitu vingi tu. Tofauti na huko kwenye muziki, kwenye makamera. Makamera ni makamera tu. Makamera ni makamera tu, tofauti na huko tunakoishi. Yeah.
Na vipi kuhusu yeye Nyago, kuhusiana na hii wimbo yake ya Kiingereza ambayo imetrend sana mtandaoni, wewe kama rafiki yake ulichukuliaje?
Simeona nyimbo imekuwa kubwa. Sasa hivi on trending 15 hivi, namba 15. Kwa Mungu asaidia, nyimbo inakimbiza. Yeah.
Au alichukua kaponga kidogo?
Uwezi ukawa na dawa ukafanya muziki. Dawa sio muziki. Muziki ni kadri unavyoimba creativity yako ndo muziki. Sasa kama hivyo siku ingekuwa kila mtu anakuwa na hit hapa.
Ni kweli.
Kama hivyo ingekuwa akatafuta dawa afanye hivyo. Kwa hiyo ni Mungu amfungulia njia. Bless nini? Na anapambana, ndio maana hata Mungu mwenyewe anamfungulia njia. Kwa hiyo yeye anapambana kwa kifupi, ndio maana Mungu anamfungulia njia zake.
Ni kweli. Okay, sawa, tuachane na huko. Na kitu gani sasa mpaka sasa hivi umekiandaa, mpaka sasa hivi unataka sasa uanze au bado hujatoboa kimaisha kama ulivyodai kwamba ulikuwa unatafuta pesa kidogo, na kwa sababu mashabiki zako washazoea kuona miziki yako, kuona unaposti kidogo, ka challenge kidogo, sasa upo kimya, ni kitu gani ambacho umekipanga kwa ajili yao?
Mimi siwezi nikawa natoa ahadi kwa sababu hata hivyo nishatoa ahadi nyingi lakini sijafanya. Lakini tunaamini tu kwamba wakati wa Mungu ukifika mimi nitafanya kazi. Yeah.
Kwa huo sio wakati wa Mungu.
Wakati wa Mungu bado tunapumua, upo tu. Kwenye kazi zetu unajua mimi nataka nifanye muziki ambao umenyooka. Sasa kufanya muziki ambao una mapepe mapepe labda, nataka nifanye muziki ambao umenyooka. Kwa hiyo ukifikia wakati nafikiri hata mwaka miezi hapa karibu itopita. Kwa ukifikia wakati nitafanya muziki. Yeah.
Okay, na vipi kuhusiana na ile party ya Wiz Gang, ulishirikishwa wewe kama msanii? Maana naona kulienda wasanii wengi,
Mimi nilikuwa sipo.
lakini ulishirikishwa?
Yeah.
Okay, nikafikiri labda ukushirikishwa, na ulivyoulizia matukio labda ukupata tukio lolote lile ambalo walikutafsiri kulikuwa hivi, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi.
Kwanza kusema ukweli mimi sio Mungu. Mimi sio mbea mbea yani. Yaani mimi vitu vikiwa vipo huko naweza kupigia watu kumepitika nini, mimi siwezi.
Hapana, nyinyi wasanii natakiwa mjue.
Mimi watu ambao natakiwa wajue ni watu ambao kama nyinyi mnafanya mahabari. Sasa mimi siwezi nikatoa vitu hapa nipeleke huku. Mimi sio mbea mbea.
Sio kwamba umetoa au hujanielewa nimesema hivi.
Yaani mimi siwezi nikawa nauliza watu kwamba kwenye party kumepitikana nini? Siwezi. Labda ningekuwa pale mimi mwenyewe nione. Ndio maana nimesema mimi sio mtu wa mbea mbea yani. Sasa hivi nenda kumuuliza mwanaume mwenzangu kuipa, siwezi.
Okay, sawa. Natoka uingie kwenye kazi yako ya muziki, hujawahi kupenda sana kupiga muziki wako au kushirikiana na mtu yoyote msanii wa hapa kambini Nyarugusu? Yaani hujawahi kupenda hicho kitu?
Inawezekana, lakini kulingana na mtu ambaye unafanya naye. Unajua mimi nafanya muziki mzuri. Kwa hiyo sasa nikamwita mtu yoyote tu, njoo tufanye muziki, njoo tufanye muziki, mimi siwezi.
Na mtu akikushirikisha?
Fresh tu.
Kwa hiyo hujawahi kupenda kushirikisha mtu, yani kwa wasanii wote hapa Kempo nadhani unawafahamu.
Yeah.
Ni msanii gani ambao unaweza ukatamani kabisa huyu natamani sana kufanya naye collab fulani ya muziki?
Wapo wengi, lakini kuna kipindi ambacho kinafika kwanza hutakiwi kufanya hivyo vitu.
Ni kweli.
Yeah, kwa sababu inatakiwa watu wakuamini wewe, sio wakuamini wewe kupitia mtu mwingine. Yeah.
Okay, sawa. Hebu sema neno moja kwa ajili ya watazamaji wa Baba Lao TV na watazamaji wako ambao ulikuwa umepotea kwa muda mrefu na ulikuwa unasubiri kitu kipya kutoka kwako.
Mimi nawapenda na pia tunamshukuru Mungu tupo hai. Na pili, wazidi kutuvumilia kwa kila hali, kwa sababu sisi wenyewe tuna madhaifu kibao. Kwa wazidi kutuvumilia kila tunapopitia hatua yoyote, wazidi kutuvumilia kwa maana tunaandaa kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Kitu kizuri gani sasa na ndio niambie na mimi ili nijue.
Tunaandaa mazingira, unajua hata mtoto mwenyewe anaandaliwa mdogo afu kija kukomaa na kuwa mzuri. Kwa hata hivyo tunaandaa maisha mazuri kwamba tuje kufanya kitu kiwe kizuri, kiwe bora. Yeah.
Neno moja kwa ajili ya Nyago Man.
Mimi namkubali my brother, napenda kazi anazofanya na kubali anavyojituma. Yeah, bless. Yeah.
Diki.
Napenda kazi anazofanya Mnyamwezi nini, bless pia kwa sababu wote wanapambana nini, wanapush muziki fresh.
Memorizer.
Wote, yani msanii yoyote anayefanya kazi mimi na furahi, napenda afanikiwe kwa sababu kifanikiwa yeye atainua watu wengine huko nyuma ambao labda wanapenda kuinuliwa. Sio tu Nyago, sio tu Diki, wote. Yeah.
Okay, poa. Asanteni watazamaji wa Baba Lao TV, nadhani mmekwenda kumsikia msanii mkubwa kabisa kwa kile alichokwenda kukiongea. Mwe pamoja nasi kufuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale. Usisahau comment na kusubscribe na kushare. Bye.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.